Na walipopita lindo la kwanza, la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Maana yake there are times taifa zima linaweza likatazamia mtumishi fulani, anytime tutampoteza. Sio rahisi kama unavyofikiri watumishi wa Mungu kupotezwa. There are angels of the Lord ambao wameachiwa kwenye taifa la Tanzania kwa ajili ya kulinda watumishi wa Mungu. Listen to me. Kuanzia Catholic, kuanzia Anglican, kuanzia TAG, EAGT, all churches, ABC, NVC, World Shakers, everywhere. Kuna malaika wa Bwana wameachiwa kwa ajili ya kulinda watumishi wa Mungu. Remember, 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 Mungu analilinda kanisa kwa wivu. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Maana yake taifa la Wayahudi wakasema tayari naye Petro ameshaenda. Kuna vitu ambavyo ukiona watumishi wa Mungu wanaoongea haki, kila mtu anasimama anasema wow, yule jamaa jamani tushampoteza. Fulani ameshaanza naye kuongea mambo ya haki haki, naye tushampoteza. No, haiko hivyo. Yakobo amekufa, imetosha. Petro hatakufa. Piga kelele amen kwa jina la Yesu. Piga kelele amen kwa jina la Yesu. Now angalia. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani mwa Mariamu, kwa Mariamu mama ya Yohana, ambaye jina lake ya pili ni Marko, na watu wote walikuwa wamekutana humo wakiomba. Now listen to me, people are praying. Usifikiri kwamba watu hawaombi. People are praying. And we are praying for the nation. And we are praying for what is going on in this nation. We are praying for it. Angalia mstari wa 13. Naye alipobisha kila kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana akasema kwamba ndivyo hivyo, akanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga. Hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Sema amen. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa gerezani, katika gereza. Akasema, akampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambazuka, now listen, tayari Petro ametoka. Hasira ya Mungu imejaa. Sema hasira ya Mungu imejaa. Now angalia kitu kinachotokea mstari wa 18. Hata kulipopambazuka askari wakaingiwa na fadhaa nyingi. Amekuwaje Petro? Maana yake wakaanza kufikiri, inamaanisha Petro amekuwa ni mzimu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wanaanza kuulizana, amekuwaje Petro? How comes milango imefungwa, gereza limefungwa na mtu hayumo ndani? Wangapi wananielewa ninachoongea? Maana yake wakaanza kufikiria Petro ametokaje? This season kuna watu watakuwa wanapotea kwa namna ya ajabu na wanarudi kwa namna ya ajabu. Wametekwa, wanapokonyoka mikononi mwa watekaji, live mikononi mwao. Piu. Sema piu. This is a season. Piga kelele, sema hallelujah. Parataka ya badaya. Imagine this technology was there since then. Maana yake at that time Biblia inaposema milango ilifunguka, ilifunguka kwa namna ya kiroho. Piu. Petro anatoka. Piu. Ili asikose namna ya kusimulia namna gani alitokaje. Lakini ukweli ni kwamba alitoka kama spirit. Piu, piu, piu. My God, my God. Piga kelele, sema amen. Imagine with God all things are possible. Mikononi mwa waliomkamata Petro anatoka. Angalia, wanaulizana, aya, wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Sema amekuwaje Petro?
Sema amekuwaje Petro? Sema tena amekuwaje Petro? Wataulizana amekuwaje yule dada? Every time tukienda kumtafuta kwenye kitanda chake hatumuoni. Every time tukienda kanisani tukisema tukamkamate hatumuoni. Every time tukienda mahali anapofanya kazi tunaenda kumkamata hatumuoni. Ukweli ni kwamba yuko hapo hapo, lakini amu. Haleluya! Piga kelele, sema haleluya. Mtumishi mmoja wa Mungu David Oyedepo, niliwapa story. Siku moja majambazi wakawa wameingia kwenye nyumba yake, watu wauaji kabisa. Wamekuja na mabunduki na watoto wako pale ndani. Anasema akiwa ameketi kwenye kiti, majambazi wakaingia. Wakaanza kutafuta yuko wapi. Amekaa sebleni, wameingia pale sebleni, wanapekua vyumbani, wanapekua sebleni, yeye amekaa anawaangalia. Hebu sema invisible. Hallelujah. And it is possible. Makaparatekeshetea. Hivi ndivyo ambavyo Petro alitoka. Hivi ndivyo ambavyo Petro aliondoka. Hakuondoka kwa namna ya kawaida, aliondoka as angel of the Lord. Sikiliza, wale hata mitume alipofika akasema no, no, huyu ni malaika wake. Penge, listen, alipokuwa anaongozana na malaika alikuja na utukufu wa malaika. Kwa sababu malaika wanajua kabisa huu sio utukufu ambao Petro alikuwa nao. Mbona Petro sio kama namna ile? Maandiko inasema ilibidi hadi Petro awatulize mwenyewe. Kwa sababu kila mmoja, maandiko yanasema alikuwa na staajabu. Ha! Ha! Wewe umetoka gerezani kweli au mbona unang'aa? Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema wakaulizana wakafikiri ni malaika wake. Unajua kwa nini walisema ni malaika wake? Angekuwa mchafu angesema kweli ametoka gerezani. Alikuwa anang'aa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. David Oyedepo wanamtafuta ndindi. Mtumishi wa Mungu amekaa anawaangalia. Wakaondoka. Wanaondoka, a man is there. Karamande setelia brada. Jetelibra kata yantele basai. Reska brata kayaba. This was the season of glory. And this season is here right now. This season is here right now. Na nasema katika jina la Yesu, watumishi wa Mungu watalindwa na nguvu za Mungu. Watalindwa na uwezo wa Mungu. Nobody will touch them. Nobody will harm them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Marosata kabayandele kohosha kabaradias. My God. Mstari ule wa 18 tuangalie afu tena 19. Hata kulipopambauka askari wakaingiwa na fadhaa, amekuwaje Petro? Marosatayaba. Na Herode alipomtafuta asimwone. It means waliendelea kufanya nini? Hallelujah. Waliendelea kufanya nini? And this will be my testimony. And this will be my testimony. Sikiliza, uelewe kitu kimoja. Every word is for you. Kila neno ni kwa ajili yako. Adui zako watakutafuta wasikuone. Waliopanga kukua watakutafuta wasikuone. Watakutafuta kwenye biashara zako wasikupate. Watakutafuta ofisini wasikuone. Watakutafuta kwenye ndoa yako wasiione. Watakuwa wanaulizana, huyu jamaa anashindaga hapa, yuko wapi, mbona hatumuoni? Ukweli ni kwamba upo, lakini umekuwa invisible. Nasema hivi, Bwana atakufanya kuwa invisible before your enemies. Atakufanya kuwa invisible before your enemies. Receive that grace in the name of Jesus. Receive that grace in the name of Jesus. Remember, watumishi wa Mungu ni zaidi ya wachawi. Receive that grace of invisibility before your enemies in the name of Jesus. We are far better than wizards and witches. We are far better than them. We are far better than them. God is living inside of us. Piga kelele sema hallelujah. Piga kelele sema hallelujah. Mako paradabahades.
Kaya. Na Herode alipomtafuta Simone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Nasema waliokuja kukua wewe watakufa wao. You don't understand me. Naongea tena, waliokuwa wanataka wakuwe watakufa wao. Waliotaka wale nyama yako nyama zao zitaliwa katika jina la Yesu. Waliotaka biashara yako ianguke, biashara zao zitaanguka in the mighty name of Jesus. Piga kelele, sema amen. Sema amen. Pera bahato shatala bahanda sakata yakatorias. Na Herode alipomtafuta Simone, aliwauliza uliza wale walinzi, akawaamuru wauawe. Kisha akatelemkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Mstari wa 20. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia. Wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Angalia mstari wa 21. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi. Naogopa huu mstari. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akijivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Kwanza alipambanishwa na watu wa kanisa, akapambanishwa na watumishi wa Mungu. Sasa hivi anapambanishwa na Mungu. Now there is a level Mungu akitaka kuangushe, anaendelea kukuvuta kikombe chako kijae. Shetani, umepambana na malaika na sasa hivi unataka uinue kiti chako mpaka mbinguni. Shetani anasema, nami nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu mpaka juu ya mawingu, nitakaa juu yake Mungu yeye awezaye yote. Mungu akasema, Shetani mjinga wewe, pumbavu. Imagine at this time watu wanampambanisha Herode na nani? Utaelewa tu. Uwe makini ukiona mtu yoyote mkuu anaanza kumuignore Mungu, anamwona Mungu kama sio kitu. Mungu atanifanya nini? Atanifanya nini? I will show you what God can do. Angalia. Basi ilikuwa siku iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. 23. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu ya kumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Malaika alikuwa anamcheki, anamsikilizia huyu mjinga atafanyaje? My God, my God. Hey, Amando rata kaba ya dekes. Mstari wa 24. Mstari wa 23. Let us go back there. And immediately the angel of the Lord smote him, because he gave not the glory, and he was eaten of worms and gave up the ghost. Na roho yake ikamtoka. Roho yake ikafanya nini? Anasema and gave up to, alienda akaungana na misukule na miungu. Let me tell you, Mungu akitaka kumwangusha mtu anampambanisha na watumishi wake. Akampambanisha na nini? Akampambanisha na nini? No, nenda taratibu tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akampambanisha na nini? Na watumishi. So ukiona mtu yote anapambana na watumishi wa Mungu, ndakuonesha tafsiri yake ni nini. Anapambana na watumishi wa Mungu. Piu, piu. Anamaanisha nini? Umemuua nani Yakobo, umeona ni poa. Umekamata na Petro, unataka umuue. Haya, mimi nimemtoa. Bado sasa hivi unataka ujione na wewe ni Mungu. Nitakunyosha.
Maandiko yanasema malaika wa Bwana akampiga. He smote. Unaelewa maana he smote? Sijui alimpiga na kiganja, sijui alimpiga na kimti, sijui alimpiga na nini. Umewahi kusikia mtu anasema alipigwa na mkono uonekane? Zamani zile stories siku hizi hamna, majini ya siku hizi yote yameokoka sijui. Zamani ulikuwa unaambiwa ukipita chini ya mti fulani kuna lijitu linapiga vibao watu. I don't know these stories ziliishiaga wapi, but in those days watu ikifika mida ya saa tatu tatu kuna maeneo walikuwa hawapiti, kwa sababu hapo chini ya huo mti ukipita unalambwa bao. Alafu unachanganyikiwa, nani aliyenipiga humuoni? Unachokifanya unakimbia. Wengine walikuwa wanapigwa wanazimia. Wengine wanasema nimekutana na lijitu lirefu, miguu yani kichwa kipo juu, lenyewe liko yani lilinizaba kibao shwa. Wengine unaona wamechanganyikiwa. Nao maandiko yanasema malaika wa Bwana akafanyaje? Akampiga. Remember, Mungu akitaka kumwangusha mtu, this is a system. Sura ya 12 ni kitabu kinachoelezea anguko la Herode. Ila watu wengi tunasomaga vifo vya mitume, lakini ni kitabu kinachoelezea nini? Anguko la Herode. Na kitabu hiki kinaelezea kwa nini Herode alianguka. Anaelezea, it was just a story. Anaelezea namna gani Herode alikuwa ana extend his authority. Alivuka mipaka, alitaka awa control watumishi wa Mungu. Alitaka awe na mamlaka juu ya uhai wa watumishi wa Mungu. Ni hatari sana wakati watu wanajichukulia amri hata juu ya uhai wa watumishi wa Mungu. Watu ambao wamekuja kwa ajili ya ajenda za Mungu duniani, hawafanyi mapenzi ya mtu, hawafanyi biashara za watu, wamekuja kwa ajili ya ajenda ya Mungu. Unasema Mungu, namchukua mtendakazi wako namuua. Imagine unapomuua mtendakazi wa Mungu, unaingia kwenye vita na Mungu. Unaingia kwenye vita na mwajiri wake. Wakati huu unasema ameajiriwa na serikali. Sisi hatujaajiriwa na serikali ya dunia hii. Tumeajiriwa na serikali isiyoonekana. And my government is very powerful. Let me tell you, my government is very powerful. Na serikali yetu ambayo imetuajiri inatulinda kwa wivu mkubwa. Inatulinda kwa wivu mkubwa. Mungu hawezi akakubali watu wake wanakufa kizembe. Mmemuua Yakobo, sawa. Mnataka mumuue na Petro? No. Nao dogo na kuchinja. Mfalme amesimama. Na nitakuelekeza muujiza uliokuwa wa ajabu. Anatoa hotuba, akiwa anatoa hotuba hapa. Amesimama kama hivi. Anatoa hotuba, anaongea, anaongea. Malaika alikuja pale pale akamzaba nini? Pumbavu wewe. Ungana na sisi huku kwenye ulimwengu usioonekana. Zaba kibao. Maandiko yanasema pale pale, pale pale akaliwa na nini? Na chango. Chango ni worms. Worms tunaita nini kwa Kiswahili? Minyoo. Maana yake wale wadudu mafunza wakatokea pale pale instantly, hakuna mazishi. Hivi unaelewa ninachoongea? Yaani hatuoni mahali wakaenda wakachukua mwili wake wakaenda kuuzika. Maandiko yanasema pale pale akapigwa kibao na malaika. I don't know, malaika aliachilia na chango na minyoo akaiachia hapo hapo. Unajua malaika wana control hali ya hewa, wana control hawa wadudu. Kuna malaika ambao wako kwenye authority, kazi yao ni ku control wadudu. Tutakuja kuangalia kwenye dominion namna gani Mungu anaweza akalinda watoto wake. Mungu anaweza akatumia hata nyuki. Umeelewa? Kuna kikosi cha malaika ambacho kinahusika na wadudu. Utagundua wakati wa Musa, Mungu alipotaka kupiga nchi ya Misri alituma nzige. Kuna malaika anayehusika na nzige. Nzige alipopiga Musa, sasa ni kwenye mahindi na mazao yote. Pa! Nzige wametoka huko, yani kama malaika anatapika nzige. Inajua mambo ya ulimwengu wa roho kama movie. Unajua sometimes once you narrate these stories you feel the power. You know there is something In the spirit. You don't know. Unajua namna anavyojifiri wewe. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema akapigwa kibao, alafu hapo hapo akaliwa na nini? Akaliwa na nini? Akaliwa na nini? Nikwambie ukweli, mtu yote ambaye anaua watumishi wa Mungu, anaharibu watumishi wa Mungu, atakufa na historia yake itasahaulika. Nimeongea maneno hayo kwa herufi kubwa na nimeabold. Nimeongea hayo maneno kwa herufi kubwa na nimeabold. Ndani ya hii miezi mitatu, yeyote aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya kutesa watumishi wa Mungu, kuua watumishi wa Mungu, kama alivyoua, kama alivyoangamiza, malaika wa Bwana wakahusike naye. Malaika wa Bwana wakahusike naye. Watashuka na historia yao itasahaulika. Nasema hivi, kama walivyowapoteza ndugu zetu katika Bwana, ndivyo ambavyo na wao watapotezwa in the name of Jesus. Wataliwa na chango na historia zao zitasahaulika. Historia zao zitaliwa na chango. Watajulikana, mitandao yote itawaandika namna walivyokuwa wanaua watumishi wa Bwana. Chango zote za social media zitatafuna majina yao, zitatafuna habari zao, zitatafuna historia zao nzuri. Watakuwa exposed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Na wengine hawataamka usingizini. Watalala, hawataamka usingizini. I speak in the name of Jesus. They will never wake up. Wewe ambaye uliua na haujauawa, Bwana akutendee hivyo na kuzidi. Wewe ambaye umemwaga damu kwenye ardhi, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wewe ambaye umeinywa damu ya watumishi wa Mungu, umeimwaga kwenye ardhi, ukacheka, ukafurahi, deal done, kazi imeisha. Nasema hivi, katika jina la Yesu aliye hai, mtaanza kuuana ninyi kwa ninyi. Mtaanza kuuana ninyi kwa ninyi. I send the angel of the Lord right now. I send the angel of the Lord in your camp, on your table of discussion. That angel of the Lord will bring confusion. And in the name of Jesus, mtakufa ghafla. Nasema mtakufa ghafla. Nasema mtakufa ghafla. Mtakufa ghafla. Kwa sababu mmeitoa damu ya watumishi wa Mungu, Bwana atawashughulikia. Ndani ya siku 90 zijazo, majina yenu yatasahaulika. Nasema majina yenu yatasahaulika. Nasema majina yenu yatasahaulika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa nini Mungu anawapiga watu wanaopiga watumishi wa Mungu? Jambo la kwanza, kanisa ni mwili wa Kristo. Yesu mwili wake uko duniani, yeye yuko mbinguni. Kwa nini Petro akati yupo kwenye chumba aliweza kupita kwenye milango na malaika? Ni kwa sababu Petro ni mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo ule ambao ulikuwa kwa namna ya damu na nyama, wa udongo na mavumbi, ulishaondoka. Yesu alikuwa amevaa mwili mpya. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mwili usioharibika, mwili unaoweza kupita mahali popote. Unajua kwa nini unaweza kupita mahali popote? Sema mimi ni mwili wa Kristo. Sema mimi ni mwili wa Kristo. You know, sometimes once I teach these stuffs, zisikilize vizuri, zielewe. Hata ukikaa chumbani kwako, you can speak to yourself. Mimi ni mwili wa Kristo. Ninapita mahali popote. Ninatokea mahali popote. Ninatokea kwenye vikao vya watu wanaonisema vibaya. Unaweza kuwa kuna watu wanakusema vibaya, ghafla wanakuona umetokea. Ila wewe uko nyumbani, ila umetokea pale. Sema mimi ni mwili wa Kristo. Sema mimi ni mwili wa Kristo. Interpretation nikisema mke wangu ni mwili wangu, maana yake alipo mke wangu mimi nipo. Umeelewa? Tukisema huu ni mwili wa Kristo, mimi ni mwili wa Kristo, yeye ni kichwa. Alafu sisi ni mwili, kanisa ni mwili. Maana yake tunapotembea hivi ni Yesu anafanya nini? Anatembea. Tunavyoongea hivi ni Yesu. Hujaelewa bado. Njoo nikuoneshe kitu kimoja. Tuende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini Sauli akizidi kutisha kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Yeye alikuwa anafikiri ni watu wa njia hii. Sema amen kama unanielewa. Yeye alikuwa anafikiri ni nini? Ni watu wa njia hii. Mstari wa 3. Hata alipokuwa akisafiri anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Yesu huko mbinguni, mimi naua watu hawa wanaopotosha sheria, inakuweje useme unaniudhi? Anaelewa ninachoongea? Maana yake wakati anachukua upanga kwenda kuua watumishi, alikuwa anamchinja Yesu. Wakati anakata kuwa, alikuwa anamkata nani? Sema, I'm the body of the Christ. Sema, siwezi kuuawa kirahisi, siwezi kufa kirahisi. Sema, huu mwili hauwezi ukaingiza risasi, hauwezi ukaingiza panga. Huu mwili hauwezi ukavunjika kwenye ajali, hauwezi ukapasuka kwenye ajali, kwa sababu ni mwili wa Kristo. Kwa sababu ni mwili wa Kristo. Kwa sababu ni mwili wa Kristo. Hata ajali itokee, iwe imepangwa na mashetani, iwe imepangwa na mapepo, iwe ni technical issue, hiyo ajali haiwezi kachukua nyama zangu wala mifupa yangu, kwa sababu ni mwili wa Kristo. Haya, kapa tosha taya. Huu ni mwili wa Kristo. Huu ni mwili wa Kristo. Unang'aa. Unang'aa. Haujaelewa bado. These things are in the Bible. Wakati wamemweka Petro gerezani, hawakumweka Petro, waliweka mwili wa Yesu. Na ndio maana malaika ilibidi waondoke waende kushughulika na Petro, kwa sababu Petro amelala, hajijui, hana consciousness. So there is a spiritual consciousness that awakens the divine nature of God within your spirit. When you are conscious about who you are in Christ Jesus, you begin to function in another dimension of supernatural. You begin to operate as a supernatural being, not as a human being. You become a human being when you think like a human being. You become a supernatural being when you think like a supernatural being. So hakikisha mawazo yako yanatoka kwenye ukanda wa Petro wa kulala. Petro anasema, mbona kama naota? Petro, hii ndio asili yako. Kupita katikati ya magereza, hii ndio asili yako. Kupotea katikati yao, hii ndio asili yako. Wachawi wakati wamekuzunguka hawatakuona wewe. Pamoja na uchawi wao watakuja, hawatakuona wewe. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Watakapokuja na upanga wakukate wewe. Come on, mando sebro hosakade. Roska mante libra katama. Resatalia katorabadia. Imagine in those days Elisha alikuwa na ufahamu ya kwamba mimi sio normal being, sio human being. Sema wewe Gehazi, acha kunisumbua, acha kupiga kelele ya kwamba tumezungukwa. Angalia, in the spirit I see a lot of chariots of fire surrounding us. Gehazi, acha kunisumbua. Haya, hebu ona kidogo. My God, you know, Elisha alikuwa na dunia yake na Gehazi alikuwa na dunia yake. Dunia ya Elisha ilikuwa imezungukwa na vikosi vya moto. Dunia yako sio dunia hii. Piga kelele sema amen kama unanielewa. Piga kelele sema amen kama unanielewa. There is somewhere God is taking us. There is a dimension that God is taking the Church of Tanzania. I'm here to prophesy. After short while, Tanzania itang'aa in the supernatural world. Nasema Tanzania, kanisa la Tanzania litakuwa lina release. Unajua, listen to me. This is the season of the church. How can I know the season of the church? Kila mahali ambapo kanisa lilikuwa linaingia kwenye persecution, it was the season of the church.
Kanisa Mungu alipotaka kulihamisha kwenye supernatural dimensions, alikuwa analiingiza kwenye persecutions, analitoa kwenye comfort zone, analiingiza kwenye mahali pa maombi, analitoa kwenye mahali pa kulala, analiingiza kwenye mahali pa maombi. Wakati supernatural inatakiwa iwe awaken, Mungu alilitoa kanisa kwenye usingizi, akamuingiza Petro gerezani. Kanisa, maandiko yanasema kanisa la Bwana likaanza kuomba. Wakati kanisa limeanza kuomba, for the sake of the church, the body of Peter was changed into that dimension of supernatural. Petro alizoea kumwona Yesu akiwa mlimani anageuka mavazi, anageuka mwili wake. Now today Peter, you are going to change. Mungu anataka kulibadilisha kanisa. Analipitisha kidogo gerezani. Gerezani ni mahali pekee ambapo ndipo ambapo supernatural ability of the church is manifested. Ndo pale ambapo kanisa linadhihirika kwamba sio kanisa la kawaida bali ni mwili wa Kristo. How can you kill the body of Christ? Sema you can't kill it. Sema you can't kill it. Hauwezi ukaua mwili wa Kristo. When this supernatural body appear, you can't kill it. We are unkillable. We are unkillable. We are unkillable. We are unkillable. We are the body of Christ. We are the body of Christ. No devil can kill us. No demon can kill us. No wizard or witch can kill us. And no weapon that is fashioned against us that can prosper. Kwetu bunduki ni kama upepo. Yeah. Kwetu bunduki is not real. Baroske brahado sadiamante lebraka. Rando shete libra katamai. Unapo accept hili neno, unahama kutoka kwenye dimension yako ya kawaida, unaingia kwenye another dimension. I don't know utakuwa mazingira gani, but you will see these things manifest itself to you. Utaona haya mambo yanajifunua kwako. Utaona haya mambo yanadhihirika kwako. You must understand you are the body of Christ. Mwambie jirani yako, you are the body of Christ. Mwambie tena, wewe ni mwili wa Kristo. Mwambie tena, wewe ni mwili wa Kristo. Hata alipokuwa akisafiri, aliona anakaribia Damascus, ghafla mwangaza wa kanisa, sema mwangaza wa kanisa. Maandiko yanasema mwangaza nuru ikamwalika. Na hiyo nuru ni nani? Akawa anasema, dogo, mbona unaniudhi? Tumejua mitume hawako hapa. Yesu anasema unaniudhi. Kwa hiyo you must understand, wakati serikali ya Kirumi inaenda kulitesa kanisa, ilikuwa haitesi watu, haitesi wananchi wa Kirumi, ilikuwa inatesa raia wa Yesu Kristo ambao ni mwili wa Yesu. So Yesu analalamika, how thou persecute me. So analalamika, unanitesa mimi, hutesi Petro, hutesi Yakobo, unanitesa mimi. Unaweza ukaendelea kulitesa kanisa. Angalia anavyosema, unani wewe Bwana? At this time the body has changed to become the Lord. The moment utakapoanza kurealize the supernatural part of you, ndivyo ambapo you will become the Lord over everything. Wangapi wananielewa ninachoongea? The moment utakapoanza kurealize ya kwamba I'm something else in the spirit, ndio moment ambayo you become the Lord over those troubles, over those persecutions, over bullets. Ukiona risasi, pew, you become the Lord over it. You become real thing, and that bullet inakuwa sio real. Because at this time you have another body. And this body carry glory. It is untouchable body. Do you remember Yesu alipokuwa yupo Gethsemane wanakuja kumkamata? Kila walipotaka kumkamata alikuwa na manifest ule mwili wake wa asili ya kiroho. Ana manifest piu. Akiumanifest piu, wale watu wanaanguka.
Wangapi wananielewa? Every moment you pray, unaruhusu ile supernatural part of you kumanifest. Alafu Yesu ametoka kuomba, alafu hao jamaa wamekuja kumkamata. Wakati anataka kumkamata, mara ya kwanza wanaanguka. Wanakamata mara ya pili, wanaanguka. Mara ya tatu, haya, njoeni sasa. Haya, nikamateni. Maana at this time I'm a human being. Just come. Come. Maanake all this time I was something else. So you can choose kuwa mtu ambaye unakamatika au ukamatiki. I'm a supernatural being. I'm a supernatural man. I'm a supernatural. I'm a supernatural. Kwa hiyo unapotaka kuliua kanisa au unapotaka kuwa watumishi wa Mungu, Mungu anakushughulikia. Kwa nini? Kanisa ni mwili wa Kristo. Lakini namba mbili, kanisa ni ndio njia ya Mungu ya kutenda kazi duniani. Mungu akitaka kutenda kazi duniani analitumia kanisa. Analitumia nini? Sema analitumia kanisa. Sema analitumia kanisa. Kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 10. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ipate kujulikana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Maana yake nini? Mungu akitaka kutambulisha uwezo wake, nguvu zake, njia yake ni kanisa. So maandiko yanasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Huyo ni nani anaongea? Yesu. But kwa Yesu anaposema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, and remember we are the body of Christ. Anakuja kwenye Efeso 3 mstari wa 10 anasema ili sasa kwa njia. Maana yake mtu anapotaka kuua kanisa, kuua watumishi wa Mungu, anaua njia za Mungu ambazo anazitumia ili kumanifest katika falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa tafsiri rahisi maana yake nini? Mungu anapotaka kujidhihirisha kwenye nchi yetu ya Tanzania, anapotaka kujidhihirisha kwenye serikali, anapotaka kujidhihirisha kwenye taifa, anapotaka kujidhihirisha kwa watu, anatafuta mtu mmoja ambaye ameokoka na ana Yesu ndani, alafu anageuka kuwa njia. So njia za Mungu ambazo hazichunguziki ziko ndani ya kanisa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ili sasa kwa njia ya nini? Njia zisizochunguzika za Mungu zimefichwa kwenye kanisa. A church is the mystery. When you begin to understand who you are, you begin to operate at the ways of the Lord. Mungu akitaka kupitisha chochote duniani anakukonsult wewe. Kwa hiyo imagine ambassador ambaye amewekwa na Mungu duniani anataka kuuawa. Shaka bahado sete librakades. Ndio pale unakuta malaika wanakuja. Pyu. Kwa nini malaika wanakuja? Wanakuja kwa sababu ambassador yupo in danger. Sikiliza mabalozi wa Yesu. Angels of the Lord are already here in Tanzania. Don't worry about it. Angels of the Lord are in this nation. And this nation is under the government of heaven. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Okay, sometimes we preach like this so as people they may understand how God is operating. Kwa Mungu akitaka kumwangusha mtu anampeleka kwenye kuzichokonoa njia zake. Wewe unayetaka kuziharibu njia za Bwana, wewe ni nani? Wakati unamratibu mtumishi wa Mungu kwamba tutamuua huyu, tutamtoa damu, tutamfanya hivi, Mungu anasema, can you kill my ways? So Mungu anakuja anakusmot. Wangapi wamenielewa? Lakini namba 3, Mungu, kanisa la Mungu ni matawi ya Yesu Kristo. Unapoyakata unamkata Yesu Kristo. Ni nani wewe unayevuna matawi ya mwenye mzabibu? That's why The church of God cannot be destroyed. And every moment utamwona mtu anataka kulishambulia kanisa, maana yake anataka ashambulie Yesu mwenyewe. Yohana sura ya 14. Amen. Hallelujah. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. I'm the true vine and my Father is husbandman. Every branch in me. Sema we are the branch in him. Sema we are the branch in him. So imagine mtu anakuja anataka akukate. The Father is there. Jesus who is the vine is there. Huyo mtu anaweza akakukata. Sema mimi siwezi kukatika kirahisi. Hivi mnaona maandiko ninavyoona au nilikuwa na tafakari peke yangu? Nobody can kill you. Nobody can kill you. Nobody can kill you. I'm connected with Jesus. Nobody can kill me. You are connected to Jesus. Nobody can kill you. Mimi ni matawi. Yesu amesimama namna hii. Alafu sisi ni matawi. Kuna mtu anaweza kaja akakata mkono pasipo kunishika mimi. So ukitaka kukata mkono, maana yake nikate mimi. Yesu, je, unaweza ukamkata? Wangapi wananielewa ninachoongea? So Yesu anasema no, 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 they cannot kill you. Why? Baba yangu ndiye aliyewalima nyie. So kama yeye ndo aliyetulima sisi, sisi tupo kwenye shamba lake. Nani anayeweza kuja kutungoa wakati yeye bado hajaja kutukata? Maana yeye ndo anasema kila tawi lisilozaa yeye ndo analikata. Sio kila mtu anakuja kulikata. Yeye. Kwa nini Mungu anakasirika watumishi wake wanapoguswa? Kwa sababu watumishi wa Mungu ni nani? Ni matawi. Namba 4. Kwa nini Mungu anapiga watu wanaokusudia kuua watumishi wa Mungu na wanaoua watumishi wa Mungu? Kwa sababu watumishi wa Mungu ni wapakwa mafuta wa Bwana. Sema wapakwa mafuta wa Bwana. Utasoma Zaburi ya 105, lakini sisi tuende kwa mstari wa 14 na 15. Anasema hakumwacha mtu awaone, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. Sema wafalme aliwakemea. Maana Mungu anaweza akakemea mpaka wafalme. Anakemea kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya masihi wake. Akisema msiguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Nani wewe unayewadhuru watumishi wa Mungu? Akumwacha mtu awaone, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. Akisema msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru. Ni nani alikuwa anawakemea? Yeye anawakemea. Kwa nini? Hawa ni wapakwa mafuta wangu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So Mungu ana uwezo wa kumkemea mtu anayetaka kuua. Na ndani ya miezi mitatu tutaona Mungu akikemea watu. Atawakemea wazi, wengine atawakemea wakiwa vitandani, wengine watakemewa mpaka watalala. Wewe ambaye unakemewa, nenda ukatubu haraka. Wewe ambaye unaonywa, nenda ukatubu haraka. Dhambi yako ya kuua imefika mwisho. Wewe pia umewekewa nukta. Na ndani ya miezi mitatu nawe pia utafiwa. Utafiwa na unaowapenda, na wewe utafiwa, utajifiwa na nafsi yako mwenyewe. Don't touch the anointed ones. Saying, touch not my anointed, and do my prophets no harm. Msiwadhuru. Naonea huruma sana watu ambao wamewadhuru watumishi wa Mungu, kwa sababu at this time upanga waliotumia upo juu yao.
I feel sorry for them. I feel sorry for them. Na Mungu atafanya haya ili kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Simama mahali ulipo.